Alishatuambia wapendeni wageni, maana na ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri kule mlikokuwa mnateseka. Kwa hiyo tunawapenda wageni, amina. Tunawapenda kupitia damu ya Pasaka pale Goligota. Haleluya, haleluya. Tumefurahi kuwaona wageni wetu. Na pili, nimefurahi mwezi wa 7 tuna semina. Kamanda, uje utuimbie hapo nje. Tunakukaribisha sana. Tunakukaribisha sana. Mungu wa Lusia ameshaanza kutoa watu kwa ajili yetu. Maana Biblia inasema nitatoa watu kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Wanaelikima wamepata sapota tayari. Wamepata sapota, huyu jamaa atawasapoti hapo nje kwenye mkutano. Haleluya, haleluya. Amen. Asifiwe Mungu wa Lusia. Asifiwe Mungu aliyetutokea akiwa ndani ya Lusia. Atukuzwe juu sana kuliko falme zote. Maana Mungu wa Lusia ndiye Mungu. Miungu ya kwetu imenyamaza. Miungu ya kwetu imelala. Miungu ya kwetu haina kazi. Ametawala mwanaume. Ametufanya kuinua na vipawa tulivyo navyo. Ametufanya tuwe juu sana. Wachawi waliotukandamiza wamelala usingizi. Maana tumempata mwanaume wa msalaba aliyegongomea pale msalabani. Haleluya! Nawapenda. Nawapenda kupitia damu ya Pasaka. Kabla sijampata Mungu sikujua kupenda watu. Lakini Mungu aliyenitokea yeye ni pendo la watu wote. Masikini kwa matajiri, wasiojiweza na wanaojiweza. Yeye ni pendo peke yake. Amina. Basi tuendelee na somo ambalo mbingu zimewekeza ndani ya Lusia, ili watu wake wapate kujifunza na kuinuliwa katikati ya adui zao, ili waweze kuchomoza katikati ya watesi wao, kwa sababu Mungu ni neno ambalo linaweza kukuinua. Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa. Tarehe 2 mwezi wa 5 2021, siku ya Jumapili, tumepewa kichwa cha somo kinasema Mungu aliyetutokea alikuja kutupa roho ya uoga nje. Amina. Mungu aliyetutokea alikuja kutupa hofu nje ili tuwe majasiri. Mungu aliyetutokea amekuja kutoa hofu nje ambayo shetani ametuwekea ili tuwe na ujasiri. Haleluya. Wangapi wananielewa kwamba Mungu aliyetutokea yeye ni shujaa? Kwa hiyo amekuja na sisi kutufanya mashujaa. Amekuja kung'oa roho ya hofu ndani yetu iliyobeba umasikini, atupe nje ili atupe roho ya ujasiri ambayo ni roho ya kushika mali, ni roho ya kuwa muwezeshaji, ni roho ya kuwa na nguvu, ni roho ya kutawala. Amen. Huyu Mungu ni mzuri. Mungu huyu ni mzuri kwa kweli. Kwa sababu hata yeye alionyesha ujasiri pale Goligota. Alionyesha ujasiri pale Goligota. Ili awe shujaa, mimi na wewe atuambukize hicho kitu. Amina. Mmemaliza mnaoandika? Mungu aliyetutokea alikuja kutupa hofu nje ili tuwe majasiri. Wangapi wametendewa? Walikuwa na hofu. Hofu imetupwa nje, ujasiri umeingia. Hofu imetupwa nje, ujasiri umeingia. Naona wanawake wamekuwa mashujaa. Nawaona wanawake wamekuwa majasiri. Nawaona wanawake wamekuwa mashujaa mahali hapa. Kwa sababu Mungu aliyetutokea ni shujaa. Mungu aliyetutokea ni kamanda wa vita. Hatuogopi vita, hatuogopi maneno, tunataka tuwe mashujaa. Haleluya, haleluya. Tufungue maandiko kwenye kitabu cha Mithali. Amina. Maandiko kwenye kitabu cha Mithali. Amina.
Amen.
Mungu anisaidie.
Amina, Mungu wa Lusia.
Mungu anisaidie. Haleluya. Haleluya. Hebu fungua hiyo Mithali, nitalikuta tu. Nitalikuta. Mungu wa Lusia ni mwema. Endelea kufungua kitabu cha Mithali. Endelea kufungua kitabu cha Mithali. Shetani mlaniwa, mpinzani wa neno la Mungu siku zote, anayepinga neno la Mungu usiku na mchana. Shetani mnini? Mlaniwa. Yeye anampinga Mungu siku zote. Na ninachojua Mungu hajawahi kupingwa na shetani siku zote. Yeye Mungu ni mshindi zaidi ya kushinda. Hajawahi kushindwa na jambo lolote. Yeye ni mwema siku zote. Amina. Hajawahi kushindwa. Ni kitabu cha Mithali mlango wa 28 mstari wa kwanza. Amina. Mithali 28 mstari wa kwanza. Tumeuona. Nimesema Mungu aliyetutokea amekuja kutoa hofu ndani yetu ili atupe ujasiri. Amina. Maana hapo zamani tulikuwa dhaifu. Hapo zamani tulikuwa waoga. Jamani, mtu mwoga ni dhaifu. Mtu mwoga hawezi kushika mali. Mtu mwoga hawezi kutendewa chochote na Mungu. Kwa sababu Biblia inaniambia waoga hawatamuona Mungu. Kwa hiyo kinachotakiwa, Mungu wa Lusia anataka wanawake mashujaa. Anataka wanaume mashujaa. Anataka mabinti mashujaa. Amina. Haleluya, haleluya. Maandiko hapo yametunzwa hivi: waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. Umesikia? Waovu hukimbia wasipofuatiwa na nani? Na mtu. Bali wenye haki ni majasiri kama simba. Bali wenye haki ni majasiri kama simba. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kabla hujakutana na Mungu aliyemtokea Lusia, ulikuwa mwoga. Bati likilia kidogo unakimbia. Panya kipita juu, paka anajitafutia panya, umeshatupa na blanketi kwa jina la Yesu. Ulikuwa mwoga, lakini umekutana na Mungu wa Lusia, ametoa unyonge, amekupa nje, amekupa ujasiri. Umekuwa mwanamke jasiri, umekuwa mwanamke shujaa, kwa sababu umekutana na aliye jasiri. Wanawake wa Mungu wa Lusia ni mashujaa, hawaogopi, hawaogopi kitu. Wao ni majasiri kama simba, maana Mungu wao ni jasiri kama simba. Hakuogopa vita vya pale Kalvari. Walijaribu kumvua nguo, hakuogopa. Walijaribu kumtukana, hakuogopa. Walijaribu kumdhihaki, hakuogopa. Maana hofu ndani yake ilitoka. Ndio maana kwa Mungu wa Lusia tumekuwa majasiri kama simba. Hatuogopi wachawi, hatuogopi waganga wa kienyeji, hatuogopi nyamkela, hatuogopi, hatuogopi, kwa sababu tumetolewa unyonge, tumepewa ujasiri. Haleluya. Mungu aliyetutokea ni jasiri kama simba. Wachawi wakiinama na yeye anainama. Wachawi wakipaa na yeye anapaa. Hapana, hapana. Mungu wa Lusia ni jasiri kama simba. Wenye haki ni jasiri kama simba. Wenye dhambi hawana raha. Na ukiwa huna raha umeshakuwa mnyonge. Umeshakuwa na mizambi, hauna raha. Lakini tulio wenye haki, hata kama ni wanawake. Amina. Wenye haki hatuogopi vita, hatuogopi mapambano. Tunataka tuwe mashujaa. Maana Biblia inasema inatafuta watu mashujaa. Maana Mungu aliyetutokea yeye ni shujaa, ni kamanda wa vita, anavipenda vita vya rohoni na vya mwilini. Yeye ni mwana wa vita usiku na mchana. Halali asinzii. Uwe mwenye haki, uwe mwenye haki, uwe jasiri kama simba, uwe jasiri kama waliomjua Bwana na iwe fahari.